Nimesikia huyo mchumba anataka kuoa, ana zinga la mkumbo.
Wewe anakuhusu?
Chanzo cha matatizo yote ni mzee anadaiwa
1,100,000. Mke nishapewa, nyimbo nishaimbiwa, nyumbani nishafika, alafu jambo tufanye limeisha, naomba hela yangu.
Basi tuseme inshallah mimi nitakuja, uweze kuniongeza japo 50,000 ili kwa kutafutia haisi ya kuletea mchumba, wasemaje?
Ah, ni hela kale mwingine, alafu olewa mwingine.
Sasa hela yote inaenda pale kwa Moha, kwa sababu akifika pale yeye ndo bosi.
Yaani wewe nakwambia unyamazia unaongeza mengine.
Yule ni kakaangu mkubwa, lakini yule kaka ukubwa wake ni wa matako, lakini sio fundi wa kukaa.
Unasemaje? Wanjua au wansikia? Huo mji mzima mimi hapa wananijua mie nani? Hebu angalia Mishi, hata kumsomesha tunashindwa. Mishi, kiangalia Mishi tunashindwa hata kumpeleka na je, tukimpata utajiri, tukizipata zile hela, Mishi boarding.
Wewe ni baba yangu, baba ambaye hujitambui, baba ambaye hujielewi.
Unasemaje?
Haolewi.
Kwa sababu gani?
Sababu ni hiyo gani? Sababu
Mimi ndiye ninayejua kujenga. Sasa mimi nakwambia,
naomba hizi pesa ili kuna jambo mimi nikafanyie.
Kwani hela kitu gani ndugu yangu?
Ndio jina lake ndio hilo hela.
Babangu mimi ni mlevi.
Sawa, yeye ni mlevi. Kwa nini wewe uongei chochote? Kwa nini hauliingilii hili?
Jinsi gani ambavyo mimi nakupenda wewe. Wewe ulipaswa kuisikia sauti yangu.
Wewe ndo unasema hivyo, lakini kama ungeongea wala asingeendelea, angeacha, lakini wewe uongei.